City Hotel ni hoteli bora na ya kisasa inayopatikana Soweto jijini Mbeya. Utapata huduma mbalimbali kama vile ukumbi kwa ajili ya mikutano na semina, vyumba vyenye hadhi kwa ajili ya malazi, restaurant ambapo kuna huduma ya chakula na vinywaji mbalimbali. GR City Hotel utahudumiwa na wahudumu waliobobea katika kozi za hotel management. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi. Karibuni Mbeya, karibuni GR City Hotel.
Baadhi ya wananchi wa mtaa wa Iduda kata Iziwa halmashauri ya jiji la Mbeya wameiomba serikali kuwapa fidia baada ya agizo kutolewa la kuvunjiwa nyumba zao. Wamesema maeneo hayo wamekuwepo enzi na enzi na kuomba msaada ili kupata nafuu ya maeneo mengine waendelee kuishi.
Kwa majina naitwa Stefano Ezra ni Mwasiwavi. Mimi ni mkazi wa hapa Iziwa, nimekaa kwa muda mrefu, sasa nina miaka labda 45. Hapa sisi tumejenga na watoto mpaka mimi mtoto wangu mpaka ameoa. Ila tunachoomba, tunaomba waziri, rais, hadi mkuu wa mkoa aingilie kati, maana tumeumia pakubwa. Mpaka saizi sehemu ya kulala hatuna. Tumetengeneza mahema kwa ajili ya kulala, hatuna sehemu ya kulala. Tumebomoa nyumba kwa ajili ya vitisho. Maana hata mimi mara kwanza nilikamatwa na kusingiziwa. Tunaogopa tena saizi linaweza likaja tena tukasingiziwa. Hata diwani yani atutetee, ndiye anakuja na mapolisi usiku saa 7 usiku tukamata tukaweka ndani. Sasa tumeogopa kwamba inaweza kaja ile hali tukakamatwa tena. Tunaomba Rais mama yetu Samia, naomba atusikize kilio chetu. Yaani hata hapo tunaongea tunashindwa, yani jaziba ipo, yani tunapata hata kulia. Ni hatari kukaa na watoto tukiangalia wote wanazurura, ni watoto wetu, hawana sehemu ya kwenda. Hata shule watoto sasa wanaanza kubabaika kwenda kwa sababu ya hali ngumu tulivyobomoa nyumba zetu. Tunaomba tusaidiwe. Yaani kwa lolote ili hata tukipata viwanja tukajenga, lakini kuliko kuondoka hivi hivi. Kama kweli shule wameipendekeza, lakini ile eneo halina beacon yoyote kwamba serikali ilipima. Ila tunaomba ajabu kwa sababu wameingilia kwa nguvu zao za dola. Sisi hatuna mamlaka, tuko chini. Hatuna sehemu yote ya kukimbilia. Wameona sisi kwa sababu sijui kwa sababu ni wasafu ambao tunakaa milimani, hatuwezi, hatujui sheria, ndio maana wanatuonea.
Jina langu mimi Raheli Koveli. Kweli mimi nina shamba langu pale. Shamba. Walisema mama, weka miti mwenye shamba humu. Diwani wa kwanza alisema panda miti hii siye tukua nchi yetu. Nikasema sawa. Tukapanda wote, tulikuwa wengi sana tukapanda. Sasa nalima pale shamba, nalima kila siku. Kila siku wanaingia mule, wanakata miti. Ninawakuta kwenye shamba langu wanakata miti. Hao hao. Ninasema jamani, kwa nini mnakata miti yangu? Mimi ni mjane. Eh? Sasa nitaenda wapi mimi mjane? Wanasema we mama, usiseme hivyo. Wewe tuache sisi. Sasa hivi wenzetu wanakata. Mimi nikasema jamani, sikati mimi. Sikati, nitaenda wapi? Hilo shamba alinipa mama mzazi kwamba hili shamba limaga mwanangu. Mume wangu amekufa. Sasa mimi mjane nitaenda wapi? Nitakula nini? Ninaangalia kwa kuenda hakupo.
Leza Mwanzonje, ni natoka kwenye kata hii ya Iduda, kata ya Iziwa, mtaa wa Iduda. Mkutano wa juzi uliokaliwa, mkuu wa wilaya alisema hivi, nataka mtoke kwenye maeneo yenu hata bila fidia yote, hata shilingi 100. Lakini sisi tulisema hivi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tuko tayari kuhama kwenye maeneo haya, lakini tunaomba fidia, tupewe fidia zetu. Shule tunaipenda na ni maendeleo yetu sisi wa Tanzania. Kwa hiyo tuko tayari kusema shule ijengwe, lakini fidia tunaomba tupewe. Kwa hiyo tuko tayari kutoka kwenye maeneo yetu, lakini fidia tupewe. Lakini yeye alitoa tamko kwa amri, akasema hivi, tunawaachia siku 7 mtoe kwenye maeneo yenu, vinginevyo mtawajibika. Lakini sisi kwa hiyo tukasema basi ngoja tuendelee kufanya zoezi. Lakini
Rafael Ngonde ni mwanaharakati wa haki za binadamu. Hapa anaelezea utaratibu uliotumika kwa wananchi hao.
Tulipata taarifa ya wakazi wa Iziwa wakiwa wameambiwa waondoke katika eneo ambalo inadaiwa ni limetengwa kwa ajili ya shughuli za kijamii.
Lakini cha kushangaza hawa watu kwenye malalamiko na vilio vyao wanasema wamepewa siku 7 tu na mkuu wa wilaya kwamba waondoke, na ndani ya siku 7 watachukuliwa hatua ikiwemo kuwekwa ndani. Kwa hiyo ninaweza nikasema kwamba kwanza tunaongozwa na katiba pamoja na sheria za nchi. Kwa hiyo katika swala zima la ardhi, mtu anapoondolewa katika ardhi yake asilia ni lazima alipwe kitu kinaitwa fidia. Hii haijaanza leo wala haijaja kwa bahati mbaya. Hata kipindi cha Mwalimu Nyerere kuna watu waliwahamisha kwa kipindi cha nyuma, lakini walienda mahakamani wakadai fidia na wakapewa. Na ndio huo ndio msingi wa sheria ya ardhi namba 5 ya mwaka 1999 tunayoisimamia na inayosimamiwa ngazi ya kijiji. Kwa wananchi hawa wamekuwa wakilalamika hivyo kwamba mbona hatuhusishwi kwenye swala la fidia. Wamepanda miti, wameweka makazi kama tunavyoona, na wengine wameanza kuvunja kwa hofu wa agizo la mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya. Na niseme katika swala zima la fidia anayehusika ni mkurugenzi. Kwa mimi nina imani ya kwamba mkurugenzi wa jiji la Mbeya ni msikivu na ni mtu amekuwa akifanya kazi kwa weledi. Naamini hili swala inawezekana halijalipata vizuri au halijamfikia vizuri kwa maamuzi yaliyofikiwa na mkuu wa wilaya. Na msimamizi wa ardhi katika ngazi hii ni halmashauri ya halmashauri. Sasa unaona halmashauri haijatoa huo mwongozo wa namna hiyo kwamba watu wamepewa fidia. Hawa watu hawakatai kuondoka katika ile eneo kwamba ni hifadhi ya jamii, lakini unawaondoeje? Wape fidia. Kuna maeneo mengi huku juu ambao wanaweza wakapewa kwa ajili ya kujihifadhi kwa muda huo. Na hata sheria yetu ya ardhi kwenye muundo mzima wa kumuondoa mtu kwa fidia wanapewa miezi 3. Sasa hawa watu wamepewa tamko la siku 7, na ndio maana mtaona ndugu waandishi wa habari wengine wameshaanza kuvunja, wako na watoto, wako na mifugo, wanaondokeje kwenye hili eneo?
BETE TV tumemtembelea mkuu wa wilaya ili kufahamu kinagaubaga ni kwa nini wananchi hao wanatakiwa kubomoa nyumba.
Hawa watu kwanza wameshindwa kesi tangu 2019. Mahakama ilishatoa hukumu, kwa hiyo walipaswa kuondoka. Kwa hiyo si kweli kwamba wamepewa siku 7, kwa maana ni siku chache kama ambavyo wanalalamika, na kwamba walitakiwa wapewe miezi 3. Lakini la pili ninachotaka kuwaeleza hapa ni kwamba wale wanaodai kulipa fidia pale hawaishi pale. Kwa kiwango kikubwa wanaishi maeneo mengine, na pale wamezitega zile nyumba wameziacha pale huku wakiwa wanaendelea na kesi, lakini kesi ilipokwisha wenyewe walikushajua kwamba wamekushashindwa. Na bahati iliyo njema kama mnavyoona eneo lile limesafishwa lote, zimebaki zile nyumba 5 pale katikati ambazo si nyumba kubwa kama mnavyoziona, ni nyumba za kawaida ndogo ndogo, tena zilizojengwa kwa tofali za udongo. Na sitaki kusema kama nina vidharau kwa sababu yalikuwa ndio makazi yao, lakini ninachotaka kusema ni kwamba wananchi hao walipaswa kuondoka tangu 2019 baada ya kushindwa kesi. Sasa Mheshimiwa Rais ameleta fedha shilingi milioni 600 kwa ajili ya kujenga shule katika eneo lile, na ni mipango ya muda mrefu tangu mwaka 83 kama nilivyokueleza, wananchi walishatenga lile eneo kwa ajili ya huduma za jamii. Sasa unaweza ukajiuliza, tuendelee kusubiri hao watu watano wahame kwa muda wanaotaka wao wenyewe, wakati walishatoa maelekezo tangu 2019 baada ya kushinda kesi, ili tucheleweshe mradi ama tusijenge shule kwa ajili ya kizazi cha leo na cha kesho? Kwa hivyo nikaenda Iziwa tukiwa na timu ya wataalamu wa halmashauri pamoja na mimi kama mkuu wa wilaya, na bahati nzuri niliitisha kikao, mkutano tena wa hadhara wa kijiji kizima, wa eneo zima lile, na tuliwahusisha viongozi wa dini pamoja na wazee wa kimila wenye kujua historia ya eneo lile. Hakika mkipata fursa ya kuzungumza nao wanaweza wakaeleza kwamba wakati eneo hili linatengwa hakukuwa kuna nyumba, na vikao vyote viliendelea kusisitiza. Nimewapeni tu mifano ya miktasari miwili tu tena ya zamani sana, 1983 na 1988, pamoja na maelekezo mengine ya serikali. Wananchi wote wa eneo lile wamekubaliana kujenga shule, na tuliamua kulizunguka lile eneo tena na kufanya ukaguzi wa lile eneo tena, na tumejiridhisha kwamba wanaokaa pale wamevamia, na ndio maana mahakama ilitoa maelekezo kwamba wanatakiwa kuondoka.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.